Washiriki kwenye michakato ya ulinzi na usalama, kutatua migogoro, kushughulikia migogoro. Na sisi hapa tumekuwa tukilitekeleza hili vizuri tangu uhuru mpaka sasa. Ukienda kwenye misheni zetu kwenye nchi zingine, ukienda DRC, ukienda sio na wapi kwingine, utakuta wakina mama wanashiriki katika nafasi zao mbalimbali kama maaskari, kama maafisa wapo. Lakini pia katika jamii yetu ikitokea migogoro, wakulima sio na wafugaji au nani, wanawake wanashiriki na wana jukumu muhimu hilo. Kwa azimio hili lilikuwa linatukumbusha kwamba kwenye migogoro wanawake wana nafasi ya kushiriki kuhakikisha kwamba migogoro hiyo inamalizwa. Na jambo la mwisho na la nne ni kwamba tunapoweza sasa kukamilisha kuleta utatuzi au ujenzi wa amani, kwenye ujenzi wa amani, na mara nyingi ni kwa njia ya kutatua hiyo migogoro, wanawake wana nafasi. Wanawake wana nafasi. Kwa hiyo mambo hayo makubwa ambayo azimio hili kwa ufupi ndio linazungumzia ni mambo ambayo kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa anatakiwa kuona ni namna gani atayatekeleza. Moja, katika mazingira yake ndani ya nchi, lakini pili, katika majukumu ya kimataifa, ya kikanda, ya kusimamia masuala ya ulinzi na usalama. Na nasema bahati nzuri sisi katika nchi yetu wanawake kwenye mambo yote haya wamekuwa wakishiriki, lakini pia wamekuwa masuala haya yamekuwa yakizingatiwa. Kwa Umoja wa Mataifa kupitia azimio hilo wanasema wanawake wana jukumu la kuwalinda wanawake kwenye maeneo ya migogoro. Kwa nini? Kwa sababu inapotokea migogoro, wahanga wakubwa, sio kwamba wanaume hawaathiriki, lakini wahanga wakubwa mara nyingi ni akina mama. Kivipi? Kwa sababu moja, kwenye maeneo ya migogoro hususan kwenye vita, uhalifu wa kingono pia huwa ni silaha unatumiwa na wahalifu au na wapiganaji kuadhibu jamii nyingine. Kwa hiyo unakuta vitendo vya ubakaji na vingine vinavyofanana hivyo vinawaathiri kwa kiwango kikubwa wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake walindwe kokote walipo. Kwa lugha nyingine, kutambua kwamba kwenye migogoro kuna masuala ya kijinsia